Wakizungumza wakati wa ibada ya kuaga miili hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema vifo vitatu vimeripotiwa kuongezeka katika ajali ni watoto na kufanya jumla ya waliofariki katika ajali hiyo kufikia 20.
Wale majeruhi wetu 12 ambao tuliwahamishia hospitali ya rufaa ya Bombo na baadaye wawili tuliwahamishia Dar es Salaam hospitali ya taifa Muhimbili. Yule mmoja tuliomhamishia Dar es Salaam naye amefariki. Lakini pia wale watoto tuliohamishia Bombo wawili nao wamefariki. Kwa hiyo ajali hii sasa sio watu 17, ni watu 20. Na yule marehemu jumla wanakuwa 21. Ndio maana mliona ratiba yetu ilikuwa ianze saa 4, lakini kwa sababu ya vifo hivyo viwili tuliona ni busara nao tuwaandae vizuri pale hospitali ya Bombo, na tumekuja nao washafika kwenye viwanja hivi. Kwa nao tutawaaga watoto wetu wale kwa wakati mmoja hapa. Na yule wa Dar es Salaam, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa sisi wasaidizi wake na serikali kwa ujumla, kama alivyoelekeza jana kwamba tunashiriki katika msiba huu na mazishi haya na kubeba gharama, hasa kuweza kuwasafirisha mpaka mahali familia ilipochagua kuwazika. Kwa yule wa Dar es Salaam hatokuja hapa Korogwe wala hatoenda Rombo. Kwa taarifa tuliyopata familia, yeye atakwenda Rombo, lakini hatopita hapa. Kwa hiyo nayo itasafirishwa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam.
Kwa upande wao, ndugu wa marehemu wakaishukuru serikali pamoja na wananchi walioshiriki zoezi la kuokoa miili na majeruhi.
Tunapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wa serikali ya Tanzania wakiongozwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watu wote waliweza kushiriki, haswa haswa wananchi wa Korogwe, wa Dar es Salaam, wa Moshi, walioumwa na waliopata uchungu kutokana na msiba ni mkubwa sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuomba mbele ya viongozi wa dini ili marehemu wetu waweze kupumzika kwa salama, na kwa ajili ya msamaha tunawaombea. Kama kuna yeyote walio marehemu akakazika, yani amepata tatizo au tatizo lilitokea kwa ajili ya marehemu wao, hebu naomba mkuu wa mkoa wasamehe kuanzia leo ili waendelee na maisha mengine, kwa sababu hivi ni njia ya kifo, huwa hutokea kwa njia yoyote ile. Naomba uwasamehe kabisa.
Mbali na tukio hilo, kamishina wa usalama barabarani Ramadhani Ng'anzi akawataka waendesha vyombo vya moto kuzingatia sheria za barabarani.
Ndua. Na mimi nasema kila jiwe tutalibingirisha ili tuone ni kitu gani kimesababisha ajali ile iliyogharimu maisha ya ndugu zetu iweze kutokea. Tutajitahidi kadri tuwezavyo sisi kama kikosi cha usalama barabarani, pamoja na kusimamia sheria za usalama barabarani, kuona kwamba maisha ya Watanzania na mali zao zinakuwa salama wanaposafiri. Lakini vile vile ameagiza tufanye uchunguzi wa mfumo mzima wa utoaji wa leseni kwa madereva wetu,